Kuhudhuria hafla hii ambayo ni ibada ya kumbukumbu zake hayati Mzee Jomo Kenyatta aliyefariki miaka 40 iliyopita. Tunaendelea kumkumbuka, na katika hali hiyo hiyo ya kumkumbuka tunakumbuka ni namna gani uongozi umebadilika kutoka kwa mikono yake hayati Mzee Jomo Kenyatta, ukaja kwa Moi, Daniel Toroitich arap Moi, ukaja kwa Emilio Mwai Kibaki, hadi sasa ni mwanawe Jomo Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta. Nami hapa ni David Ole Sankok ambaye ni mbunge mteule, huyu yuko hapa, atakuwa anazungumzia haya yote, masuala ya urithi, uongozi na kumbukumbu za Mzee Jomo Kenyatta. Mheshimiwa, karibu sana katika Leo Mashinani na shukrani za dhati kwa kuacha shughuli zako kufika hapa kumkumbuka hayati.
Asante. Although mmeniweka kwa dakika 30, mlikuwa mmeniambia saa 5. Na saa zingine tukiheshimu masaa yenu, hata pia nyinyi mheshimu yetu.
Usijali mheshimiwa, labda ni sababu ya ile ibada tumeona ni vizuri pia tuanze na maombi yale, alafu ndio tuingie katika mdahalo.
Aha. Yes.
Wamkumbukia nini hayati Mzee Jomo Kenyatta?
Kitu ya kwanza ni ya kwamba alikuwa mwanzilishi wa taifa letu. Alafu ya pili ni ya kwamba alijitolea, na ndio sababu alifungwa kwa sababu ya sisi kupata uhuru, na ni mwenye alikuwa anapenda nchi yake na kupenda watu wake. Na tukimkumbuka leo, tunamkumbuka kwa sababu ya vile pia aliongoza nchi yetu. Aliunganisha Wakenya wote, jamii zote, bila ubaguzi yoyote. Isipokuwa kulikuwa na watu ambao walikuwa wanajaribu kumsumbua, kama KPU, Kenya People's Union, I think that party. Lakini aliweza kusimamia nchi yetu kwa dhati. Na pia wakati ambao uongozi ulikuja kubadilika, ni ya kwamba wakati ambao alikuwa na naibu wake ambao ni Daniel Toroitich arap Moi, ambao alimpatia heshima. In fact heshima ambao Daniel Toroitich arap Moi alimpatia Jomo Kenyatta ni kama heshima ambao saa hizi tunaona William Samoei Arap Ruto akimpatia kijana wake Uhuru Muigai Kenyatta. In fact ukiangalia vile walikuwa wanafanya kazi na Daniel Toroitich arap Moi, ndio pia kijana wake Uhuru Muigai Kenyatta wanafanya kazi na William Samoei Arap Ruto. Ni watu ambao wamekuwa mandugu, wamekuwa marafiki ambao hawana hata kukiwa na furugu ya siasa, tukijaribu kuwachochea ili waweze kukosana, hawajai kosana na bado wanafanya kazi pamoja.
Na hapo hapo tu kwa kutofautisha na kulinganisha kati ya rais wa sasa na naibu wake na hapo kitambo, kumekuwa na hizi chochochocho za kisiasa na kuonekana kwamba ni kama mmoja ana kambi yake na wafuasi wake, mwingine kambi yake. Inaonekana ni tofauti sana na ule wakati. Wasemaji, tofauti hiyo ni kubwa, ipo twaiona ama inachezea chini?
Unajua tofauti yenye iko ni nyinyi watu wa magazeti na wale watu ambao wanachukia amani, wakikuwa watabiri ama watu ambao wamekuwa prophecies, wamekuwa foreseers.
Ehe. Ehe.
Magazeti siku hizi imekuwa na spiritual eyes ya kuona ya kwamba hapa kuna kamp fulani, na ili hali Jubilee ni thabiti. Jubilee ni nyumba moja.
Naam.
Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na naibu wake wanafanya kazi pamoja. In fact hata relationship yao iko intact kuliko wakati ambao tulianza Jubilee 2013. Saa hizi ndio hata wameshikana zaidi ya kuliko wakati huo. Kwa hivyo kwa sababu wameshajuana, wamefanya kazi pamoja na hakuna mrengo yoyote ndani ya Jubilee. Imesimama thabiti. Ni kama tu wakati ule wa hayati Jomo Kenyatta ilikuwa pia thabiti wakati ambao Daniel Toroitich arap Moi alikuwa, isipokuwa kulikuwa pia na wachochezi ambao kama venye walikuwa wanasema Moi ni passing cloud. Kulikuwa na wengine walikuwa wanaitwa sijui Mount Kenya Mafia na watu kama hao walijaribu kuchochea. Na saa hizi pia tuko na watu ambao wanajaribu kuchochea, ili hali relationship ya rais wa sasa na naibu wake iko intact.
Naam. Kwa sasa hivi tunaona kiongozi wa upinzani Raila Odinga ako mstari wa mbele sana, amekuwa sana pale karibu karibu sana kumpinga Rais Uhuru Kenyatta na uongozi wake, lakini ikafika wakati wakapeana mikono, na ule wakati pia kulikuwa na babake Jaramogi Oginga Odinga ambaye alikuwa mstari wa mbele vile vile kupingana na mwanzilishi wa taifa hili.
Yes.
Hebu linganisha wale wazee na hawa watoto wao sasa hivi.
Ule mzee zamani, unajua huyo mzee alikuwa at least na heshima, hata kama kulikuwa na furugu pia. Kisumu nakumbuka wakati sijui Jomo Kenyatta alirushiwa nyuki, kulikuwa amerushiwa mawe. Na unajua kumekuwa na familia moja ambao kazi yao ni siasa ya retrogressive, siasa ya kujaribu kuangusha nchi.
Familia gani hii mheshimiwa?
Of course unajua tu familia ya Odinga imekuwa tu ni hivyo tangu zamani. Unajua kusema kweli bila kuficha, tumekuwa na shida moja tu katika Kenya. Wakenya wanapenda amani. Kwa sababu kumbuka, wakati ambao jina la Odinga haiko kwa ballot box, kuna amani Kenya.
Lakini watu wanamtaja ama wanahitaja familia ya Odinga kutoka Jaramogi hadi mtoto wake Raila Odinga kwamba ni wakombozi wa kileo, manake yale mengi ambayo yamekuja katika hali ya kuwafungua macho wa Kenya. Kunao wachanganuzi na wanasiasa wenzao kama wanataja kwamba ameweza kuwafikia mengi kama mabadiliko katika usimamizi wa upigaji kura na vitu kama vile.
Lofty.
Pengine huo si uzuri kwa
Wakombozi mambo leo wa kufungua watu macho ya kwenda Canaan, alafu sasa inakuwa ni Harambee House. Kufungua macho ya wewe, wacha nikwambie, 1982 kulikuwa na familia ambayo ilitajwa kwa sababu ya ile furugu ambao damu ilimwagwa.
Naam.
1997 kulikuwa na furugu kidogo, sikiza tu kidogo.
Nafikiri naam.
Alafu 2002 kwa bahati mzuri ya Mwenyezi Mungu, jina hii haikuwa kwa ballot box. Tulikuwa na uchaguzi wa amani na hata regime ikachange kutoka KANU ikaenda kwa NAK, na kulikuwa na amani. Moi akapatiana instrument of power yeye mwenyewe tu kwa kupenda bila tashwishi yoyote. Lakini wakati hiyo jina iliingia kwa referendum haikuwa na, alikuwa kwa winning side. 2005 kulikuwa na amani, lakini 2007 literally karibu nchi sambaratike kwa sababu hilo jina ilikuwa tena kwa ballot box, ilikuwa kwa losing side.
Kwa hivyo unasema jina lilivyokuwa likitumika ule wakati ule ni tofauti na sasa. Tofauti iko wapi? Wakati wa Mzee Jomo Kenyatta alikuwa hai.
Mimi nakwambia Odinga jina lake ikiwa tu kwa mashindano na ashindwe, kutakuwa na shida.
Tatizo ni jina hilo, tatizo ni mwenye jina hilo, tatizo ni wafuasi wa jina hilo.
Tatizo ni mwenye jina hiyo.
Kwa nini?
Wafuasi hawana shida. Unaona sasa ameenda Harambee House. Si imetulia. Jana nilikuwa Kisumu, nimekuwa Kisumu sasa, nimetembea tembea hata kwa streets, handshake, nikaandaliwa samaki mzuri sana.
Ukaandaliwa samaki.
Tukaenda kwa Tilapia Beach Hotel kwa mama fulani mjane, na ilikuwa sambamba. Lakini wakati ambao yeye bado alikuwa anapingana, basi kulikuwa na furugu Kenya. Kwa hivyo kwa short tunasema ya kwamba, in short ya kwamba sisi tukiwa Jubilee bado sisi tuko pamoja na hakuna migawanyiko ndani ya Jubilee.
Ulivyozungumzia ni kana kwamba umezungumza kwa mtazamo wangu kuhusiana na suala la Harambee House.
Yes.
Sijui kama unaliunga mkono hilo suala hadi sasa, manake viongozi wengi wa Jubilee kama utokako wamekuwa wakijitokeza kwamba tunaunga mkono, lakini ni kama kifumba macho, lakini ndani yao wanasema kwa nini ikawa namna hii. Wewe msimamo wako hadi sasa ni upi?
Sisi tunaunga mkono kwa sababu kiongozi wetu ni mmoja, ni Uhuru Muigai Kenyatta. Wakati ambao ameamua ya kwamba ili nchi iweze kuungana na tuweze kwenda mbele na tuweze kutimiza azimio yetu la Big Four agenda kama Jubilee, lazima tusalamiane.
Swala la mkono wa heri.
Kwa hivyo handshake imeleta amani Kenya. Baby Pendo tena hajakufa. Investors wamerudi Kenya, uchumi imeanza kuwa. Kwa hivyo tunaunga mkono handshake.
Unaunga mkono mheshimiwa kwa sababu ni Uhuru Kenyatta alifanya hivyo, ama kwa sababu pia wewe unapenda amani na salamu za heri?
Mimi kwanza ndio mpenda amani kuliko kila mtu, kwa sababu wakati ambao kuna furugu walemavu ndio wanaumia zaidi, kwa sababu hatuwezi kimbia.
Haswa salamu za heri manake zimeleta upinzani na uongozi wenu wa Jubilee. Mnaunga mkono haswa wewe kwa sababu ni Rais Uhuru Kenyatta alikubali, ama ni kwa sababu pia wewe ulipenda salamu za heri Raila Odinga awe katika uongozi kwa njia moja au nyingine?
Tangu wakati sisi tulitengeneza Jubilee, tulikuwa tunataka amani Kenya, na ndio sababu hata zile chama zetu kidogo kidogo ya ukabila tulitupilia mbali ili tukue na chama ambayo iko na uso ya Kenya. Saa hizi Jubilee iko na wajumbe kutoka Nyanza, iko na wajumbe kutoka Western karibu wanane, uko na wajumbe kutoka Coast, iko na wajumbe pembe yote ya Kenya na MCAs. Ndio sababu tunasema Jubilee imekuwa ya chama ya taifa letu. Na ndio hiyo ndio azimio yetu ilikuwa amani. So wakati ambao handshake ilitokezea, sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kusema tunaunga mkono handshake ila tu ilete amani, kwa sababu amani ndio tunataka.
Kuikumbatia. Aha. Tunapomkumbuka hayati Mzee Jomo Kenyatta jinsi alivyomaliza uongozi wake, akaja wa pili Daniel Toroitich arap Moi, hadi sasa ni wanne.
Yes.
Unaweza kukumbuka nini katika hali ya kutoka kwa mkondo mmoja wa uongozi hadi mwingine hadi tulipofika sasa?
Kitu ya kwanza ambao ninakumbuka ni mawimbo yenye mlikuwa mnaimba hapa saa hizi, mawimbo ambao tunasema ni patriotic songs, mawimbo ya kuleta Wakenya pamoja.
Naam.
Siku hizi ile mawimbo mnacheza hapa hata kwa maredio yetu ni mawimbo zingine, yani muziki uelewi inasema nini, ni tu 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 mpaka unasikia kwa matumbo mara hata usikii inagonga tu tu bila hiyo.
Inagonga tumbo. Lakini hizi nyimbo nyingi ni nyewe wanasiasa mnasema mtungiwe. Kwa mfano uchaguzi uliopita kulikuwa na NASA na kulikuwa na ingine ya na kulikuwa na ingine ya Ben Githae ambaye alikuwa anasifia Jubilee.
Sasa hiyo inamaanisha nini, my friend?
Kwa hivyo zilikuwa nyimbo zinatoka kote kote. Sasa nyinyi wanasiasa ndio mmechangia nyimbo zibadilishwe zisiwe tena za kizalendo za kuwasifia nyinyi.
Sasa sisi tunapenda, hapana, sio sisi nilisikia kile inaitwa banjuka tu banjuka tu. Mimi sio tumechangia. Sisi tulikuwa tunataka ile wimbo wa kuleta Wakenya pamoja. Tushangilie Kenyatta. Unajua ile ya kuleta, sio ya kuunga mkono mrengo moja ya siasa ama lingine.
Mbona mwazikubali hizi nyimbo za kuunga mirengo, mheshimiwa?
Ni ile oh.
Hizi nyimbo za sasa.
Sasa ikiimbwa mimi ndaenda kusima speaker ama ndafanya nini? Sasa ukiimba kwa TV yako mimi nitakuja kusima TV ama nipasue TV. Unajua nyinyi ndio mna sasa hata ndio mimi nilijitolea. Nikasema nitakuwa nikivaa suti ambayo iko na bendera ya Kenya.
Bendera ya Kenya.
Ndio at least hata mwenye ananiona pale aone some patriotism. Unaona?
Kwa hivyo uzalendo umeisha.
Kwa sababu nyinyi mmetoka, uzalendo imeisha na imeisha kwenyu, na ndio nauliza Lofty, lazima sasa mjaribu kuangalia mambo ya uzalendo.
Lakini hawa wanaotunga hizi nyimbo, ule wakati ule kuna mzee mmoja ambaye alikuwa mtunzi sana wa kwaya moja kutoka Kwale.
Yeah. Yes.
Alikuwa yuaitwa Ikulu na baba wa taifa hayati Mzee Jomo Kenyatta enzi zile, na anamwambia naomba unitungie wimbo wa aina hii, aina hii na aina hii. Mkimuita mwanamuziki mumulipe milioni 1 awatungie wimbo wa kuwasifia muweze kushinda na kupata kura nyingi. Makosa ni yenu ama ni ya mwimbaji ama ni ya mwanahabari?
Sasa unataka kusema kwa sababu yenyewe kusema kweli nilikwambia hayati Jomo Kenyatta alikuwa mzalendo kabisa, na ndio sababu alikuwa anaita hao na anawaambia tunataka hii na hii.
Ehe.
In fact hata KICC yeye ndiye alisema inataka itengenezwe namna hivi na ili ikuwe ndio like our trademark as a country.
Ehe.
Kwa hivyo ni mtu mwenye alikuwa anapenda nchi na ni mtu mwenye alikuwa anaona mbele. May his soul rest in peace. In fact tukimkumbuka wengi wetu ambao hatukumkuta, kwa sababu mimi nilizaliwa 1978 after yeye tu kuaga miezi kadhaa baada ya yeye kuaga.
Naam. Naam.
Lakini kufuata tabia lake, tabia yake hatujafuata kabisa nyayo zake venye ilikuwa inatakiwa.
Kwa hivyo viongozi hamjafuata nyayo zake. Ehe.
Lakini najua William Samoei Arap Ruto kulingana na venye anakaa atakuja kufuata nyayo yake. Mimi nakwambia ukweli.
Manake pia yeye pia alikubali wimbo wa ndani, ndani, ndani. Kwa hivyo angetungiwa wa kusifu Kenya labda.
Hiyo ndani ni ya kusema nini?
Ndani to the State House. Ulikuwa unaimba ule wakati na Ben Githae.
Lakini si tulienda ndani. Ulikuwa unataka twende nje.
Naam.
Unajua pia lazima tukiwaambia tunaelekea upande gani, hatungesema tunaenda nje nje nje, lakini kuanzia leo tuanze nataka kuuliza rais wetu mpendwa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu ni mtu mwenye anasikiza venye anaambiwa, aanze sasa kuita nani hao wanamuziki, aambie sasa tengenezeni wimbo ambao inaunganisha Wakenya, ambayo inaleta amani Kenya, na tuite ule mzee mwenye aliimba hiyo wimbo yenye nimekuambia tu tushangilie Kenya, kwa sababu bado ako hai, ili akuwe na
Kwa hivyo hizi nyimbo hizi kuanzia leo muanze kukataa hizi nyimbo. Kutungiwa nyimbo za uzalendo. Naam. Wanamuziki. Aha. Na ako maskini sana, anatesekea kule Mtopanga.
ili ajaribu pia kutengeneza mawimbo na akuwe na kwaya ambao kutakuwa hiyo knowledge yake aishi kutoka kwake, inaenda kwa vizazi ambao zinakuja. Lakini kumbuka pia mashule yetu ilikuwa inatengeneza mawimbo ya kusifu nchi yetu, na rais wetu hayati Jomo Kenyatta hakuwa anawaita State House, lakini hata shule, hata walimu
Akienda kutembea wanajitokeza wanamwimbia.
hata walimu walikuwa wanaimba sio kusifu Kenyatta peke yake, lakini kama kusifu nchi mzima. Uliona hiyo yenye mimbo imesemekana Kenyatta aachiliwe, lakini walisema Kenyatta hakushikwa peke yake, walishikwa pamoja na wengine ambao wanapenda amani nchi yetu. Kwa hivyo tungependa pia shule na headmasters na principals wa mashule pia, wakati ambao mnatunga hizi wimbo ama mnaenda competition, mjaribu kutengeneza mawimbo ambao tunasema ni ya uzalendo, sio
Wasiangalie maslahi yao, waangalie uzalendo.
unajua siku hizi hata wanamuziki wanataka kufurahisha tu huyu mtu mmoja ndio labda atoe kitu, lakini hawataki kufurahisha Wakenya kwa sababu labda Wakenya hawana kitu ya kutoa.
Ehe, kweli kabisa.
Hawataki kufurahisha kuleta amani Kenya, kwa sababu wanaona wakifurahisha Raila atatoa kitu, akifurahisha Sango atatoa kitu.
Atatoa kitu.
Lakini sasa tunataka watu wa kufurahisha Kenya,
Aha, hapo hapo umezungumza vizuri kabisa, nafikiri wamepata ujumbe wako mheshimiwa. Tukiangalia katika hali ya urithi, maanake tumetaja urithi ulikuwa unakwenda namna gani, ukasema ilikuwa ni uzalendo unasifika, mtu anapata kura.
Yes.
Sasa hivi seneta wa Siaya James Orengo amezungumzia swala la kwamba huenda ama yeye anaamini kwamba Raila Odinga atakuwa debeni pale. Sijui kama hizo ndo ishara na lengo la mkono wa heri ama wasemaje Raila Odinga kuwa debeni?
Raila Odinga ni Mkenya kama wewe. Raila Odinga ni Mkenya kama mimi. Ako qualified kwa katiba, qualification ya ku contest presidency. Ako qualified kabisa, na sisi tukiwa Jubilee tunataka aingie kwa kiwanja, either aingie ndani ya Jubilee, bora kama ataingia ndani ya Jubilee, bora ajue sasa hiyo nafasi imepotea. Kwa sababu Jubilee iko na 20 year plan ambao tulizunguka nchi ya Kenya. Sisi hatukukaa kwa boardroom na kudiscuss maneno ya 20 year plan ama succession politics. Tulizunguka kwa baraza ambao wananchi wote walikuwako. Unakumbuka tukiwa Nakuru ambao tulivunja magoti mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya Wakenya, tukawaambia Kenya imegawanyika. Tafadhali Mwenyezi Mungu utupatie roadmap ya kuunganisha Wakenya. Mwenyezi Mungu akatupatia roadmap. Na katika condition ya kwanza ya roadmap ni ya kwamba ile ma political parties zile kidogo kidogo ethnic ambayo ilikuwa inajulikana, kwa sababu TNA wewe ulikuwa unajua ni ya Central Kenya, URP ulikuwa unajua ni ya Rift Valley, TPTP ulikuwa unajua ni Wakamba. Ni kama saizi Ford Kenya ni ya clan inaitwa Bukusu, hata sio Wabaluya. Kwa hivyo tukaambiwa tupilieni mbali hizo chama za kabila, undeni chama moja. Alafu pia Mwenyezi Mungu akatuambia pia katika hii roadmap ya 20 years kuna phase 1 na phase 2. Phase 1 Moses Wenyu ndio huyu ambao anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Joshua itakuwa ni William Samoei Arap Ruto.
William Ruto.
Kwa hivyo ni 20 year plan. Kwa hivyo hata wale ambao, na sio lazima ati tushinde presidency, lakini ile chama ya Jubilee iko na plan ya roadmap yake.
Lakini ukizungumza kwamba atakayejitokeza katika chama cha Jubilee na kutaka kuwa rais atakuwa anapoteza, hiyo ni demokrasia kweli ama ni demokrasia ya kufinyiliwa?
Na hiyo ni demokrasia, kwa sababu tulizunguka nchi mzima tukavunja magoti tukauliza what to call, na hiyo sio ati sikiza, hii haisemi chama ingine.
Demokrasia inafaa kuwa huru mheshimiwa. Aha.
Hapana, hata NASA itaweza kuwa na president candidate na washinde na waingie State House, lakini kwa chama ya Jubilee already tuko na roadmap, na katika hiyo roadmap tulisikizana sisi wote na tukaomba Mwenyezi Mungu, tukasema hii ndio mwelekeo ya Jubilee.
Kwa chama cha Jubilee.
Ule yeyote ambao watakuja Jubilee ajue in 2022 kutakuwa na nafasi ya running mate, kutakuwa na nafasi ya majority leader. Hata hii nafasi yangu ya nominee 001 nilisemanga ndaweza donate kwa Kalonzo, lakini ile ya flag bearer, ile ya flag bearer hiyo, my friend,
Kwa nini kusiwe na uteuzi ambao tumekuwa tukiuona kama kawaida mheshimiwa, uteuzi wa chama alafu apatikane nani atakayeongoza? Kwa nini mpangie labda wanachama wapya wataingia chamani katika chama cha Jubilee? Hawakuwa wakati mkipiga magoti ule wakati. Ni sawa, hatukatai Mwenyezi Mungu anaweza kuongoza kwa kipindi cha miaka 50, lakini kwa nini mpangie demokrasia ya wanachama wapya katika chama cha Jubilee? Waje wenyewe wajipangie, mwaka huu ni huyu, mwaka ujao tumteue huyu.
Unajua Jubilee ndio iko na roadmap kama chama ambao ilikuwa imeamua na ambao tulizunguka Kenya tukaambia wananchi tukikuwa na hii roadmap mtatupatia kura.
Naam.
Wananchi wakasema ndio, kwa sababu walionyesha in 2013 kutupatia kura, 2017 wakaturudisha kwa uongozi. Bado sisi ndio tuko na hamu ya ku retain the presidency. The only way we can retain the presidency, ile promise ambao tulipatia wananchi ni kutimiza, kwa sababu tusipotimiza hiyo promise pia wananchi watatuambia hatujui. Basi mkituambia Big Four agenda kama mnatimiza, kama ile ambao mlituambia hamwezi timiza. Tumekuwa tukichaguliwa kama Jubilee kwa ila ambao tukipromise before election tunatimiza wakati ambao tumeingia State House. Na ndio sababu 2013 tulichaguliwa hata kama tulikuwa na shida ya ICC. 2017 tukaambiwa mlifanya kazi mzuri, ile promises yote mlitupromise ya Standard Gauge Railway, ya free maternity, ya universal healthcare, yote tumeona inatimia. Kwa hivyo sasa tutawaongeza nini another 5 years, na ndio Wakenya pia watatuongeza.
Kwa hivyo
Kwa hivyo mambo ndio tunawaambia karibuni, karibuni, lakini kiti ya flag bearer is a no go zone.
mgeni akiingia chamani asitarajie kitu chengine.
Ni waya ya stima, my friend. Hiyo ni transformer utakuja kukalia.
Shikilia hapo hapo.
Mingi.
Anajiunga nasi kutoka studio zetu za katikati ya jiji ni Mheshimiwa Simba Arati, mbunge wa Dagoretti North, na kuchangia tu mdahalo mzima huu. Huyu ni mbunge ambaye anatoka muungano ule mwingine wa upinzani, na David Sankok, mheshimiwa huyu naye anapigia upatu chama cha Jubilee. Swala hili Mheshimiwa Simba Arati, jambo la kwanza, hujambo popote ulipo?
Sijambo ndugu yangu Lofty.
Karibu sana. Tunaadhimisha miaka 40 tangu kutuacha hayati Mzee Jomo Kenyatta, mwanzilishi wa taifa. Una kumbukumbu gani wewe?
Mi nataka kusema kwamba ni kitu mzuri kwanza, kumbukumbu hizi za mzee hayati Jomo Kenyatta. Nimepata nafasi leo kuenda kule katika kaburi lake pia tukiwa na Rais Uhuru Kenyatta, ambapo tunasema kwamba lazima kungekuwa na mwanzilishi katika siasa zetu za nchi. Kando na yoyote yale ambayo yalitendeka, tunasema kwamba ni nchi moja, lazima pia tu, unajua kwa Kiswahili tunasema kwamba mgala muue lakini haki yake umpe. Kwa hivyo Mheshimiwa Jomo Kenyatta alifanya kazi yake, alipigania uhuru wa Kenya na wale wenzake. Kwa hivyo tunasherehekea kwa siku ambazo alikuwa ameishi ulimwenguni pia vile vile, kwa sababu kupitia kwake sasa tuko na nchi. Lazima kukuwe na mtu mmoja ambaye lazima iongoze nchi.
Ukilinganisha tu, manake hapa tumekuwa na mdahalo mzito sana kulinganisha familia ya Jaramogi Oginga Odinga na vile vile ya Mzee Jomo Kenyatta, enzi zile walivyokuwa wakihusiana, kupingana, upinzani unaendelea na bado unaongozwa na mwanawe Jaramogi Oginga Odinga ambaye ni Raila Odinga. Unaweza kulinganisha vipi? Anaongoza vyema upinzani ule ama mambo yamebadilika?
Kwamba kwanza lazima tupe heko familia hizi na Wakenya wale wengine wote ambao walipigania demokrasia vile vile kuwashinda wakoloni na wakaondoka. Kwa hivyo la muhimu ni kwamba familia hizi ile kwa Kizungu tunasema kwamba they have shaped our political space in the country. Kwa hivyo kwamba wao kwa sababu walikuwa pale, hata kule kuzozana mara moja ama nyingine ni ile kuhakikisha kwamba ile demokrasia pia imekuwa. Kwa hivyo ni familia ambazo tunajua kwamba
Naam, naam. Endelea mheshimiwa. Endelea.
nataka kusema kwamba familia zile mbili kwa ukubwa tu zimefanya kazi nzuri. Kando kawaida kuna mazuri, kuna mabaya, lakini yale yaliyo mazuri ndio tunayachukua sisi tuijenge nchi, kwa sababu tukirudi kuangalia yale mabaya hatuwezi songa kama nchi.
Naam.
Lakini nataka kusema kwamba kwa sababu ya yale ambayo yalitokea kule mwanzoni, Mheshimiwa Jomo Kenyatta na Jaramogi kuhakikisha kwamba wameliendesha taifa vile walivyoliendesha, na kulikuwa na msukumo mzuri. Hata sasa kando na vyombo vya madola ambavyo vimejaribu kurudisha demokrasia nyuma, tunasema kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kushikana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunaona kwamba ni jambo la muhimu sana katika nchi yetu, na hii ndio ile spirit tunahitaji kama ya ndugu moja. Ukiona ndugu wawili wakipigana, inasemekana kwa Kiswahili unachukua jembe unaenda kulima. Kwa hivyo mimi nasema kwamba ndugu hawa wawili wamekuwa kwamba ni mahasimu wa ukweli, lakini tunasema kwamba nchi lazima iendelee mbele kando na mzozo wote ule ambao umekwepo hapo mbeleni.
Sankok hapa amesema katika ile hali ya urithi na uendelevu wa uhasimu wa kisiasa ulio na wema, anasema kwa sasa hivi umepotea. Ni kama Mheshimiwa Raila Odinga, hali yake ya kuendeleza kumekuwa na vurumai kidogo katika maeneo mbalimbali, jinsi anavyoendesha msukumo wake wa kuweza kurithi na kusukuma siasa za Kenya. Wewe wasemaje? Wamuunga mkono mheshimiwa? Wamuunga mkono mheshimiwa?
Mimi nataka kusema kwamba ndugu yangu Lofty, wacha niwaambie ukweli kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ile msukumo amekuwa nao kutoka wakati wa Nyayo mpaka sasa, hajaona kwamba amelegea kivyovyote vile.
Yes.
Na leo hii mimi Sankok na wengine wote ambao wameingia katika siasa na ile demokrasia tulionayo, lazima tuwashukuru watu kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa sababu ya kupigania demokrasia hii. Wamefungwa, sio kwamba ni mchezo. Unajua sasa Ukizaa watoto kama kina Sankok, wakikuja wakipata umejenga jumba kubwa, hawezi jua ni jasho gani ulikuwa umetoa ndiposa ukajenga ile nyumba, kwa sababu yeye ni mtoto tu. Kwa hivyo lazima tuseme kwamba wakati mwingine sisi ambao ni wachanga kisiasa lazima pia tujifundishe siasa mahali imetoka, badala ya kufungua midomo yetu bila kuelewa mahali nchi imetoka.
Aha. Aha. Naam, mheshimiwa amekujibu yule, nafikiri anasema historia ndo uiangalie imetoka wapi kabla ya kufurahia matunda.
Unajua kabisa historia unajua tunajua sana, na tena ndugu yangu Simba the Rat, oh, Simba Arati.
Najua unaijua historia.
Huyo ni rafiki yangu sana.
Mheshimiwa una uchokozi. Na kuona mheshimiwa una uchokozi kweli.
Huyu ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. In fact, sisi ni marafiki sana. Lakini pia anajua ya kwamba akisema these two families have shaped our political destiny. And it's true. But you know, you can also shape the political destiny of the people in a wrong way. You can shape in a right way. The Kenyatta family have shaped our political destiny in a very right way. But I don't want to say that the Odinga family have shaped in a wrong way, but actually wamepigania demokrasia. Na nataka kukubaliana na Simba Arati kidogo ya kwamba ile matunda ambao tunaenjoy, nyumba imejengwa, nomination ambao labda mimi nimepata ni kwa sababu labda wengine wale sacrifice wakapigania.
Nyumba imejengwa.
Lakini pia tuangalie hii, lazima kuwe na uteuzi ya nafasi fulani ya wale marginalized kama watu walemavu.
Wakasema lazima kuwe na uteuzi, nafasi fulani fulani.
Na nashukuru baba yetu Raila Odinga kwa sababu tumemheshimu, lakini tumuulize pia kwamba kwa nini kila wakati ambao wewe unashindwa lazima kuwe na furugu Kenya? Lazima pia yeye ajiangalie. Unajua pia mtoto ataweza advise baba ya kwamba leo baba umetoka nyumbani ukiwa uchi. Unajua you must tell the king when it is naked, when the king is naked.
Haya.
Lazima uambie. Na lazima Simba ndugu yangu anijoin na aambie ya kwamba kwa nini wakati 2002 jina yako haikuwa kwa ballot box tulikuwa na amani. Kwa nini 2005 wakati yes ambao ulikuwako kwa ile referendum ilishinda ukakuwa Kenya ikakuwa na amani?
Shikilia hapo hapo. Mheshimiwa, shikilia hapo hapo, acha tulete hoja ya urithi. Mheshimiwa Simba, kuna hoja ya urithi kutoka kwa rais mmoja hadi mwingine. Sasa hivi tunaona huenda labda tukawa na Raila Odinga na William Ruto debeni. Kwa mujibu wa seneta wa Siaya James Orengo, wasemaje, itakuwa namna gani?
Sitaki kusema kwa niaba ya Mheshimiwa James Orengo, lakini ukweli ni kwamba nimesikia watu wakisema mambo ya madeni, ati oh, lipa madeni. William akisema kwamba kuna deni. Wacha nikwambie, kama kuna madeni lazima tuanze. Kama kuna deni la zamani, la sasa, lazima madeni yote yalipwe.
Ehe.
Na nataka niseme kwamba hapa ndio tunakosea, kwa sababu hata kama mimi nataka kusema kwamba hata kama leo hii ni Uhuru Kenyatta angetoka,
Ehe.
kijana yake achukue kama rais na mtoto wake, as long as Kenya itakuwa inaendelea kiuchumi, kiusalama, hatuna sababu. Lakini shida iliyopo, wewe unapotaka kuingia katika uongozi wowote ule wa nchi, nia yako ni gani? Nia yako itakuwa ni gani? Ni kuendelesha taifa mbele ama ni wizi unataka kuleta katika taifa? Kwa sababu shida iliyopo kubwa, na hakuna mtu aliye msafi, kila mtu ako na makosa yake. Ndio nasema kwamba yale makosa iliyopo tuyaangalie, tuyaweke kando, lakini yale mazuri tuyachukue. Kama sasa mimi nampigia Uhuru Kenyatta heko, nampa heko kwa sababu kitu ya kwanza, ile tamu ya kwanza najua kwamba alikuwa ana wasiwasi kwamba hawa watu nikiwaguza yawezekana nisirudi. Wacha nimwambie, kama angeanza hii kila Mkenya angempa support yake kama vile ameanza sasa. Anasema kwamba hata kama wewe ni ndugu yangu, wewe ni mwizi, hatuwezi kubaliana. Kama wewe ni deputy wangu ni mwizi, hatuwezi kubaliana. Lazima life audit ifanywe. Leo tumekuwa pale katika kaburi la Mzee Jomo Kenyatta. Nilisikia wabunge wengine akina Sudi wakisema kwamba oh, lazima tuangalie kutoka nyuma life audit ili akina Jomo Kenyatta, na kumwambia kwamba Mzee Jomo Kenyatta kando na yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kuna yale aliweza kuyafanya, lazima tuyachukue yale mazuri. Hatuwezi sema kwamba wizi ulifanyika miaka 10 iliyopita, sasa inakupea ruhusa wewe kuiba sasa.
Aha.
Hatuwezi kubaliana kwa sababu nchi yetu lazima tuendelee. Kuna ile kukua, kuna wakati lazima wizi ufanyike, kuna wakati lazima uishe. Kwa hivyo kama Mheshimiwa William Ruto atataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, lazima waelezee Wakenya ni nini hii hajafanya kwa miaka 10 amekuwa na Rais Uhuru Kenyatta, anaenda kutuletea.
Naam. Naam.
Mbona hajaelezea Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yale ambayo yalikuwa mazuri? Kwa hivyo tunamwambia kwamba lazima tujue nia yake kamili ni gani.
Mheshimiwa, kwa mujibu wa kauli yake Naibu Rais William Ruto akiwa Magharibi siku 3-4 zilizopita, alisema kwamba amekaribia kiti, kwa hivyo Raila Odinga kina Musalia Mudavadi wamuunge mkono. Naona hii ndio imani ya ule mkono wa heri, wasemaje wewe?
Mimi nataka kuambia kwamba hakuna uongozi eti amekaribia. Amekaribia wapi? Nani amemwambia amekaribia? Lazima atuonyeshe sababu. Unajua kuna, sijui kama ni ukweli, kuna kitu inasemekana kwamba mheshimiwa, sijui kama ni ukweli, Mheshimiwa William anataka kuwa tajiri kuliko familia ya Uhuru na familia ya Moi, wote wakiwekwa pamoja.
Hayo ni makisio yako mheshimiwa.
Lakini lazima yeye na ndio nimekwambia hiyo tunasikia, sio kwamba nasema kwamba ni ukweli.
Ehe. Ehe.
Lakini nataka nimwambie kwamba Mheshimiwa William lazima atuambie nia yake ni gani, ni nini hii hajafanya kwa miaka 10 na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akuje kutuambia ayataka kuyafanya sasa.
Naam, mheshimiwa, umesikia vizuri kauli zake mwenzako. Haya madeni ambayo ameyazungumzia kwamba kama ni madeni yalipwe kutoka kitambo, ni madeni yapi haya?
Kusema kweli, mimi najua ya kwamba kama Jubilee hakuna mtu ako na deni na mtu mwingine, na hakuna deni ya kulipwa political debt. Deni ambao tuko nayo kama Jubilee ni deni ya Mwenyezi Mungu mwenye alitupatia roadmap ya kwamba kuna phase 1 na phase 2, na hiyo deni ndio tunalipia Mwenyezi Mungu. Deni ambao tuko nayo ni ya Mwenyezi Mungu, hakuna deni ya binadamu.
Ehe. Ehe.
Alafu ndugu yangu akiniambia ati labda, unajua saa zingine let us not depend on rumors, because if you talk about rumors you may just be as good as those rumors, kwa sababu kusemekana ati Ruto anataka kuwa tajiri kutoka wapi? Kuwa tajiri kuliko familia ya Moi, ya Kenyatta. Hatujui, bado hatujafanya lifestyle audit. Na akisema ati Ruto hajakaribia ukiwa number 2 in Kenya ama deputy president, unataka kuniambia sasa uko kama mwenye anachunga ng'ombe huko msituni?
Labda anamaanisha pale debeni watakuwa sawa kama ni watano wote, ndo anavyomaanisha.
Kwa hivyo the issue is it, wakati ambao tutaenda kupiga kura kila mtu ako sawa.
Naam.
Na Raila mimi nimesema ako qualified, aingie kwa debe tumenyane, lakini pia lazima tukumbuzane kwa sababu the past is the mirror that you'll use to reflect into the future.
Ehe.
And that is why tunasema ya kwamba wakati ambao tulikuwa ODM tulikubaliana ya kwamba Raila akuwe president, huyu mwingine anaitwa Mudavadi akuwe vice president.
Safi.
Kiti ya prime minister ilikuwa ya Ruto. Lakini Ruto ni muungwana, wakati hatukupata presidency akaambia shikeni. Kwa hivyo tukiwauliza saa hizi hata nyinyi mtuunge mkono, kwa sababu tuliwaunga wakati huo, tulienda na nyinyi demonstration, tukapata nusu mkate nusu mkeka yenyewe, huyu jamaa akazama kwa sababu kiti yake haikupatikana na ilikuwa yake pia. Yeye akisema leo muniachie haina shida, kwa sababu ni kuongea na lifestyle audit.
Shikilia hapo hapo mheshimiwa, kabla ya kuja kuzungumzia masuala ya utathmini wa maisha ya watu. Hilo swala la kioo tutakuwa tunarudi kulimalizia zaidi. Niko na Mheshimiwa Simba Arati pamoja na David Ole Sankok, siku ambayo tunakumbuka kifo cha hayati Mzee Jomo Kenyatta miaka 40 baadaye. Ibada bado inaendelea katika kanisa la Holy Family Basilica kule jijini Nairobi, na hapa mdahalo unaendelea kuona tu urithi huu wa marais umekuwa ukikwenda namna gani hadi kufikia sasa. Usiende mbali, twameza mate kidogo.